Vijana hawa wamesema kwa uchunguzi wao wa awali waliofanya mjini na vijijini, wamegundua wananchi wanamfahamu Magufuli ila hawamjui kiundani, na kuona njia pekee ni kuandaa kitabu maalum kinachomzungumzia Mheshimiwa Magufuli.
Tunao mkakati mbalimbali wa kuhakikisha vitabu hivi vinaenea nchi nzima, na vitabu hivi tumetengeneza timu ya vijana wa CCM kutoka mkoa wa Geita ili waweze kuvisambaza kwa njia mbalimbali, na katika mazingira ya kisiasa mada hizi mtu akizisoma basi ataweza kumpigia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Baadhi ya waliohudhuria uzinduzi huu wamesema kuwa ni jambo jema, kwani kwa sasa kama si mjuaji wa siasa unaweza ukafanya maamuzi ya kishabiki.
Na nimeamini Watanzania tutapata ushindi kwa sababu hatuna mpinzani mwingine.
Vijana walio wengi hawakuwa na imani sana na historia ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini baada ya kupata hiki kitaturahisisha sisi namna ya kwenda kuelezea na kujua ile historia ya mgombea.
Kina mama, shikamoo. Salama. Jamani, kitabu chetu hiki cha mgombea urais wetu ambaye tunamkubali sana sisi, kwa ukisoma humu ndani kuna sababu 50 sasa zinazofanya wewe ukubali kwamba kwa nini sisi tunafaa kumpa Magufuli.
Vitabu hivi vimeanza kugaiwa katika mitaa mbalimbali ya hapa mjini.
Nilivyokipata hiki kitabu nimefurahi sana. Kimenipa hamasa na kuambia wenzangu John Magufuli ndio chaguo la Mungu. John Magufuli ndio tuliopewa na Mungu, na sisi wananchi tunamkubali.
Baraka nyingi zimfikie na Mwenyezi Mungu ambariki, amshushie neema, amuwekee mkono apate kushinda na sisi tupate kupata maendeleo.
Hata hivyo, vijana hao wanakabiliwa na changamoto fedha kwa ajili ya kutoa kopi nyingi za vitabu ili ziwafikie wananchi.
Mabibi na mabwana, wenye makampuni ambayo yanaweza kujitolea hata kuweza kuprinti nakala za hizo vitabu tuweze kuvisambaza vingi na vya kutosha. Bado tuko ndani ya mkoa wa Geita, lakini tutakapoweza kusambaa mikoa mingine tunahitaji nguvu kazi kubwa zaidi na rasilimali fedha kuweza kutoa nakala za kutosha.
Hata hivyo, vijana hao wamejipanga kutoa elimu kuanzia ngazi ya familia ili kila mwananchi awe na uelewa wa haki yake ya kuchagua kiongozi na wasifanye makosa ya kutopiga kura Oktoba 25.